Kama kawaida, unaitwa nani?
Safi jomba. Kama kawaida. Dickson.
Pole kwa matokeo.
Ah, asante sana.
Umejisikiaje? Mechi ilikuwaje kwa ulivyoiona?
Ah, mimi nimejisikia vibaya sana. Imenuma sana bro.
Kipi ambacho unadhani leo kimetukwamisha kupata matokeo?
Ah, nilichokiona mbele pale kwa Mbwana Samatta alichokifanya leo sio kitu kizuri sana. Ah, mtu anagewa mpira anatuliza kifuani, anashindwa kufunga goli. Pale Mayele hakuachi bro. Unaona bro? Fiston Mayele hakuachi. Tumpe hata uraia Mayele tu. Achezee Bongo.
Unadhani ni rahisi kumpa mtu uraia?
Tunashindwa bro, wachezaji watu bro, angalia hata ukienda na Lipuli, Mbeya City kuna watoto wazuri tu wacheza mpira. Tuwalete hata watoto, tusikali majina kina Samatta, sio kina Msuva, tuachane nao hao watu. Watufelisha tu.
Kwa wewe unadhani leo kilichotufelisha sisi ni Samatta peke yake?
Samatta mbele bro, na
Hapana, sio kweli.
Sio Samatta bwana. Tuendelee ongea.
ni Samatta bro.
Kwa kile ambacho wewe umekitazama kwenye mchezo wa leo, tofauti na mchezo uliopita, umeionaje tofauti?
Wachezaji kibao kina Faisal tunaona mbele hawafanyi chochote, wanakimbia tu uwanjani. Wanakimbia uwanjani tu mtu bro, Yanga hajacheza mechi mzunguko wa pili hajacheza hata mechi moja. Mtu anaenda kumchukua hajacheza taifa kweli bro. Wakati kuna watoto wazuri Mbeya City wapo kule, Geita Gold wapo watoto wazuri.
Kwani kama wewe unahisi kwamba pengine namna kikosi kinavyoitwa selection ya wachezaji haiko sawa hivi?
Bro, hata ukiangalia Shabalala na nani na Kapombe soleachwa. Waandishi wa habari wakaongea ongea maneno wakaletwa timu ya taifa. Kwa hiyo hizi timu zetu hizi kuna pande mbili. Unaona? Wanaangalia majina ya wachezaji.
Kwa hiyo imeitwa kwa sababu ya Simba na Yanga.
Simba na Yanga unaletwa hapa.
Lakini si umemwona Zimbwe alichokifanya leo?
Ndio nimemuona mzuri.
Ametolewa mengi ya Luhende. Tuambie umemwonaje?
Luhende kweli kwa leo hajafanya chochote Luhende.
Sasa ndio hiyo unasema umetoka Simba na Yanga.
Anazingua Luhende.
Maki hapo tutasalia pale pale kwamba Simba na Yanga.
Bro, inatosha.
Bwana tuambie ndugu.
Mimi naitwa Simon Lwanda.
Pole kwa matokeo.
Asante sana.
Umemsikia jamaa alichokuwa anakiongea.
Yes, mimi maoni yangu kwanza, Uganda wamekuja hapa wakiwa wanaifahamu Tanzania, wamecheza mchezo wa kwanza wa Tanzania wamepata matokeo.
Maoni yako ni yapi?
Kwa hiyo jinsi ambavyo walivyokuja hawakuja kwa kama ambavyo walivyocheza mchezo wa kwanza, kwa sababu wa Uganda wanahitaji matokeo ili waweze kuqualify kuelekea hatua ya AFCON. Lakini ukimsikiliza Mwalimu Micho alivyozungumza kabla ya mchezo wa leo kwenye conference ya jana, yeye alizungumza kiufundi kwa sababu alikuwa anaamini kwamba Tanzania alikuwa anajua uhamasishaji ambao ulikuwa unafanyika nje ya kwa, alikuwa anajua aliwatengeneza wachezaji wake kisaikolojia. Ukimwangalia mchezaji ambaye ametofunga Rogers Mato, huyo ni mchezaji ambaye yupo amezalishwa kwenye academy ambayo ilitengenezwa na chama cha soka cha mpira wa Uganda FUFA. Umeona? Kwa hiyo ni kizazi ambacho kinatembea. Ukiangalia kizazi ambacho kilianza katika mchezo uliopita kule Ismailia, wakina Okwi, wakina nani, wakina nani, kile ni kizazi ambacho kinaishia katika Uganda. Uganda sasa hivi wapo katika mfumo wa kutengeneza kizazi chao ambacho kinakuja, wakina David nani, wakina Rogers Nato ambao amescore, ametoka Emmanuel Okwi, ameingia yeye, amescore, amepata nafasi moja tu kati ya chance ambazo amepata nyingi. Lakini ukiangalia kwa mwalimu wetu Adeli, yeye amekaa na kikosi kwa muda mchache. Micho yupo takriban huu mwaka wa 3 wa 4 anaenda nao anacho kikosi. Lakini ukiangalia kikosi chetu cha Taifa Stars, mwalimu ana takriban si kama ana wiki au wiki mbili amekiita kile kikosi. Ukiangalia namna ambavyo wachezaji walioita walikosekana Mohamed Hussein Shabalala pamoja na Shomari Kapombe. Tunaamini sisi katika soka letu la sasa hivi Malegend fullback namba 3, namba 4 na namba 2 uwezo ukawaacha Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein. Lakini mwalimu uwezo kumlaumu katika mechi hii. Ana mechi mbili, moja amescore, moja amepoteza. Kwa mantiki hiyo timu inahitaji nafasi zaidi ili iweze kuona mabadiliko, kwa sababu tulikuwa tunategemea kwa mfano kikosi cha leo kumchezesha namba 4 Novatus Dismas pamoja na Ibrahim Bacca. Kwa hali ya kawaida kwa mashabiki wengi hawakuwa wanadhani kama Bakari Nondo Mwamnyeto anaweza akakaa nje katika kikosi cha leo. Mwalimu anachokifanya ni kubadilisha kikosi kwa kile ambacho yeye amekiona. Simon Msuva ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi performance yake si kama ile ya zamani ambayo tulikuwa tunaifahamu, amedrop. Mbwana Samatta tunaangalia hata kwenye timu yake ya Genk, si Mbwana Samatta yule ambaye alikuwa nani. Kwa hiyo ambacho tunatakiwa sasa hivi kumpa kocha muda, lakini vile vile kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuangalia namna ambavyo inaweza ikazalisha kizazi kijacho. Nimesikiliza watu wengi sasa hivi wanaulaumu kocha, wanalaumu wachezaji. Mbwana Ali Samatta nimemsikiliza hata aliozungumza sasa hivi. Mbwana Ali Samatta namna ambavyo anavyocheza, kwanza si namba 9 ya kusimama, ni force Namba 9 haiwezi kusimama kwa kusimama mbele. Mbwana Samatta sio asili yake ya uchezaji. Mara nyingi sana amekuwa akitokea pembeni ili aweze kuingiza mipira katikati. Ukiangalia katika timu yetu ya taifa hatuna namba 9 ambaye kwa sasa hivi tunaweza tukaita kama namba 9 ya Tanzania, ukiachana John Rafael Bocco ambaye kwa sasa hivi soka lake hadi muda unavyozidi kwenda unashuka na umri wake unapotea. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuna namba 9 ambayo tunaweza tukasimamisha. Anachokifanya mwalimu Adeli kwa sasa hivi ni kutengeneza kikosi chake. Hatuwezi kumlaumu sana na hatuwezi kumpongeza sana. Mechi ya kwanza tulifunga kwa jitihada baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaonyesha namna ambavyo ya uchezaji, lakini mwalimu kilichomkwamisha leo ni sabu zake. Uwezo kumtoa Mohamed Hussein Tshabalala ambaye alikuwa katika form nzuri, alikuwa katika performance nzuri, alikuwa katika consistency nzuri, alikuwa katika mikimbio mzuri, movement zake, dribbling zake ambazo alikuwa anaingiza, hata zile ya mipira ambayo alikuwa anaingiza alikuwa katika kiwango nzuri. Unapomtoa yeye unamuingiza David Luhende ambaye katika kikosi chake cha Kagera Sugar, ambao Kagera Sugar ukiangalia performance yake si nzuri sana, unakuwa unakosea kwa sababu Mohamed Hussein kwa sasa hivi ndiye tunayemtegemea namba 3 wa uhakika katika timu ya taifa, hata kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo katika sabu mwalimu amekosea kwa David Luhende, lakini kumtoa Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin asili yake ni old midfielder. Unapomtoa midfielder ambayo yupo katika pitch yake katika klabu yake ya Simba, lakini katika timu yake ya taifa, performance yake tuliona katika mchezo wa kwanza kule Ismailia Misri, lakini hata leo uwezo mkubwa, nafasi nzuri, uwezo mkubwa ambao tunaweza tukawasifu namba 4, namba 5 Ibrahim Bacca pamoja na Novatus Dismas tunaweza tukawasifu, lakini tukumbuke eneo la kwanza ambalo lilikuwa linapunguza kasi na spidi na nguvu ya wapinzani wetu ni kuanzia kwa Mzamiru Yassin ambaye yeye kama midfielder ilikuwa na uwezo wa kupunguza zile spidi zao. Kwa hiyo kwa kumtoa Mzamiru Yassin na kumuingiza Faisali ambaye fitness yake tunaizungumza miezi mitatu minne yupo nje na hayupo vizuri kisaikolojia kwa sababu bado ana mgogoro na klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kwa kumuingiza Faisali haikuleta afya.
Kwa maelezo yako ni kama bado tuna changamoto ya aina ya wachezaji tuliokuwa nao kama taifa.
Yes, selection ya wachezaji pia ni tatizo. Pengine labda tunaweza tukaamua kutengeneza kikosi ambacho pengine tu wavumilivu. Tunakumbuka hata wa makocha ambao Erik ten Hag wa Manchester United wakati anaingia Manchester alisema hana nia ya kuweza kuchukua ubingwa kwa sasa hivi, ana mpango wa kutengeneza klabu yake, ndio ambayo. Lakini sisi mashabiki wetu wa Tanzania tunahitaji timu yetu iwe kama chumvi, tumekiweka kwenye mboga tu basi iweze kukolea. Sasa hivi nimesikia watu wanamsema hawamtaki kocha, Mbwana Samatta anacheza vibaya, lakini Mbwana Samatta huyu wa miaka miwili mitatu sio huyu ambaye tunacheza naye sasa hivi. Mbwana Samatta tunasikiza katika klabu yake, ametoka hapa ameenda hapa, ametoka hapa ameenda hapa. Performance yake sio ile, amepata chance moja tu, kila Mtanzania alikuwa anategemea ile ni goli. Lakini blocking ya Uganda, aina ya wachezaji ambao wanacheza, golikipa tunamuona yule anachezea South Africa, si golikipa mdogo wa Uganda, ana experience kubwa sana. Aina ya wachezaji ambao wanacheza pale, Khalid Aucho amekuwa anaifahamu kwa vizuri wachezaji wa Tanzania. Eneo alilokaa alikuwa anajua anacheza na Mudazili box to box. Hata Mudazili haina mipira ambayo alikuwa mingi, mipira ya Mudazili ilikuwa inablokiwa na Khalid Aucho kwa sababu anafahamiana kutoka katika mechi ya Ismailia mpaka hapa ambapo ni. Kwa hiyo kwetu sisi tumepoteza mchezo, tuna nafasi lakini hatuna nafasi sana. Asilimia kubwa kama tungekuwa tumepata matokeo katika mchezo wa leo, manake ingekuwa imetuweka katika hatua nzuri ya kuelekea katika hatua nyingine.
Shukrani sana.
Asante sana.